Ndio maana namshukuru Loba, muumba pekee wa kweli, ambaye ametuwezesha tena kukusanyika kwa siku ya leo, na bila kumsahau mzaliwa wa pili ambaye tunaye kwa wakati huu, anayetupatia chakula kila siku. Nasema kila siku, chakula kweli kweli, na hakuna hata mmoja kati yetu ambaye anaweza akasema kwamba bwana, mimi ikiwa siendelei ni kwa sababu sijapata mafundisho ya kutosha. Hakuna sababu kama hiyo katika ukweli huu, maana mafundisho kweli kweli tunayapokea, tunayapata, ambayo ni ukweli wa asili. Siku ya leo tutazungumzia mada ambayo inahusu siri kuhusu mti wa uzima. Siri kuhusu mti wa uzima. Hiyo ndio mada, muwe makini sana kwenye hii mada, maana kuna mambo mengi ambayo ni ufunuo ambayo hamjawahi kusikia, lakini mtaenda kusikia tena. Ni mada ambayo wao wanaojiita wachungaji, walimu, manabii, mitume hawawezi kuigusia hata kidogo. Na hapa ndipo mtaelewa utofauti kati ya yule ambaye ametumwa na wale wanaojiita. Kwa sababu ikiwa umetumwa, unaandaliwa, unapewa maarifa ya kufafanua, ya kujua. Bali huyu ambaye anatupatia mafundisho haya, yeye aliona kila kitu, alishuhudia kila kitu. Sio kwamba nimesikia Mungu ameniambia. Yeye ameona, yeye anajua, yeye ni mmoja kati ya yule aza ya wale waliofanya kwamba haya mambo yawepo. Ndio maana tuko kwenye chanzo chenyewe. Ndio maana katika mafundisho haya hauwezi ukaona aweza kukuta mkanganyiko hata kidogo. Anayeweza labda kufikiri kwamba kuna mkanganyiko ni kwa sababu labda hajaelewa, na ikiwa ni mkanganyiko haujaelewa, uliza swali, utapata jibu bila matatizo. Ndani ya Biblia za kisasa nyote mnajua kwamba wanawaambia kwamba huyu anayeita Yahweh Elohim El Shaddai, Yehova Mungu Mwenyezi Mungu Bwana wa milele, kwamba katika bustani alipanda miti kadhaa, na kati ya miti hiyo ambayo alipanda katika bustani ya Edeni kulikuwemo mti wa ujuzi wa mema na mabaya, na kuna mti wa uzima. Lakini hawawezi kuwaeleza ndani ya fafanuzi. Nyote mmeshajua sasa kuhusiana na mti wa ujuzi wa mema na mabaya kulingana na mafundisho ambayo tumepokea kwa mzaliwa wa pili, kujua kwamba sio mti kama kile tulivyokuwa tukifikiri. Tunda walilokula kumbe alikuwa tunda la kawaida. Ila haya mafundisho bado yamo katika hizo dini, wakifikiri kwamba ni mti wa kawaida na ni tunda ambalo ni tunda tu la kawaida. Sasa hilo tunda ndio mimi nauliza, lilikuwa tunda la namna gani? Ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni apple, ilikuwa ni embe, ilikuwa nini? Ilikuwa avocado, ni nini? Sijui. Hawawezi wakaeleza. Ukila tu moja kwa moja unabadilika hizo na unageuka. Lakini haya yote tumepata ufunuo wa ajabu kutoka kwa mzaliwa wa pili ambaye ni Zula San. Na unapoenda katika imani lingine ambalo la hao wanaojiita wa Branham, wao watawaambia, watasema kwamba mti wa ujuzi wa mema na mabaya kwamba alikuwa ni shetani mlima bobeye mwenyewe. Kwa sababu kwa mujibu wao ni kwamba shetani alikuja kumdanganya mwanamke, na mwanamke alipokubali kula tunda kwao, kwamba ilikuwa ni tendo la ngono kati ya Eve na joka ambaye ndani mwake shetani mlima bobe, na wakazaa mtoto kwa mujibu wao. Ndani ya Biblia za kisasa wakazaa Kaini ambaye alikuwa mtoto wa shetani. Ndivyo anavyosema. Ndio maana nauliza kila wakati, ikiwa watasema namna hiyo, waelewe na wakubali kwamba Kaini labda alikuwa ni kiumbe mseto, yani alikuwa nusu binadamu nusu nyoka. Hiyo ni kawaida, kwa sababu ikiwa baba yake alikuwa ni nyoka na mama alikuwa ni mwanadamu, basi kitakuwa ni kiumbe mseto ambacho ikiwa juu itakuwa ni mwanadamu na chini itakuwa ni nyoka, aidha juu nyoka chini mwanadamu. Waelewe hili, lakini hilo hawawezi wakakubali, wakasema no, alikuwa tu mtu wa kawaida. Sasa namna gani viumbe viwili, mtoto anatoka kwa baba na mama, si ndio? Kwa hiyo inakuwa namna gani awe mtu wa kawaida? Hizi ni swali ambazo hawawezi hata wenyewe kujiuliza, na walio wengi wamebobea humo katika hilo imani na kufikiri kwamba ni ukweli, lakini nyote mnajua kwamba si ukweli hata kidogo. Kwa hiyo kabla ya kuanza kusoma ndani ya Biblia Kala Tambali, kama jinsi mnavyojua, Tutaenda kwanza kutazama andiko moja ndani ya Biblia za kisasa ambayo tutasoma tu, tutafanya maelezo, lakini baadaye mtajua kwa nini tumelisoma. Kwenye mwisho kabisa mtaenda kulijua kwa nini tumesoma hili andiko. Tutaenda katika kitabu cha Kutoka sura yake ya 32 ndani ya Biblia za kisasa, 32 sura mstari wa 33, ambayo inasema namna gani? Inasema Bwana akamwambia Musa, mtu yeyote aliyenitenda dhambi ndiye nitakayemfuta katika kitabu changu. Hakuna maelezo, lakini ni Kutoka 32:33. Mtajua kwa nini tumesoma hilo andiko. Sasa tunaingia sasa katika mafundisho yetu. Tunaenda kwenye kipengele cha kwanza ambapo tutaenda kuwaonyesha ni nini lengo la uwepo wa mti wa uzima katika hali hii inayoonekana. Yaani kwa nini mti wa uzima uliingizwa katika bustani ya Edeni na huo mti ni nini hasa? Hicho ni kipengele cha kwanza. Tunaenda katika kitabu cha Bebotedi ambacho ni kitabu cha Mwanzo ndani ya Biblia za kisasa, sura yake ya pili mstari wa 9. Sura ya pili mstari wa 9 ambayo inasema udhihirisho wa mapenzi ya Loba ulisababisha kukua kutoka katika udongo wa bara la Wasi Mutunga, yani Afrika ya Kati, kila aina ya miti yenye mionekano ya kupendeza na ya kuvutia sana. Kuna mkato, tunaingia katika mkato wenyewe. Kwani kitu cha kwanza wanaanza kutueleza ni sehemu gani ambapo bustani hiyo wanayoita bustani ya Edeni ilikuwa. Katika wakati huu watawaambia kwamba bustani ya Edeni ilikuwa sijui Iraki. N'importe quoi. Kwamba ilikuwa Iraki, kwamba ilikuwa Iraki huko ambapo si bara letu, wakati kwamba bara lenyewe lilikuwepo kwanza ni moja, na kabla zingine hazijaja ilikuwa ni Wasi, ni bara moja ambalo lipo tu. Sasa inakuwa namna gani kwamba bustani iwe huko alafu taifa la kwanza, mtu wa kwanza apate kuonekana tena sehemu nyingine huko? Hilo alieleweki, lakini hayo ni mambo yao ya kupenda kusema kwamba oh, mambo yote yametendeka nje ya Afrika, lakini sio kweli. Kwa hiyo bustani ilikuwa katika bara letu mwenyewe ambalo ni Wasi, na wanawaambia ni sehemu gani? Ni Wasi Mutunga, yani Afrika ya Kati, kwa sababu mtu mweusi ametokea hapa, ndio chimbuko. Kwa wengine wanaweza kuwa Afrika, yani Wase Jedo, aiza Pongo, aiza Mbege, aiza Pasi Mikondo, lakini tunajua kwamba chimbuko la mtu mweusi sote tumetoka hapo katikati. Hapo katikati ndio tumetoka, kwa sababu hapo ndio mtu wa kwanza amezilishwa, akaanza kuzaa watoto, watoto wakazaliwa humo humo, na wengine wakaanza wanatawanyika hadi sehemu zingine. Hilo linajulikana. Kila aina ya mti ya miti kumrazi, yenye mionekano ya kupendeza na kuvutia sana na yenye uzuri wa kuvutia, inayobeba matunda matamu kwa kuona na kwa ladha maridadi na tamu kwa kuonja. Matunda yao yalikuwa na harufu ya kupendeza, yenye kuvutia, yenye kusumbua na iliyosafishwa. Na kutoka wakati huo huo, kanuni muhimu ya maisha, yani roho inayojulikana kwa jina la mti wa uzima, kujistawi katikati ya eneo la ajabu la Monda Mamunyenge, yani bustani ya Edeni, na roho wa ajabu na hodari anayejulikana kwa jina la mti wa sayansi ya mema na mabaya. Hapa tunagusia kuna miti kadhaa ambayo ilikuwemo katika bustani ya Edeni, yani Monda Mamunyenge. Na kati ya miti hiyo wanawaambia kwamba kuna mti wa uzima na pia kuna mti wa ujuzi wa mema, yani tuseme maarifa ya mema na mabaya. Na miti hiyo yote ambayo mnasikia miti, wote walikuwa ni roho za agizo kuu la vitu ambao watasema malaika, sio miti kawaida kwamba labda ni mti usijua mbuyu za nini. No, hapana, ni roho, yani ni viumbe vya kiroho. Hili ndio jambo mnatakiwa kulielewa, ni viumbe vya kiroho. Kwa hiyo mtu wakati alipowekwa katika bustani ambayo ni moto, alipewa agizo, alielezwa kwamba hizi roho zote ambazo zimo humu katika bustani, kwa sababu moto alitakiwa kufunzwa, sio kwamba moto alime bustani aanze sijui achukue jembe aanze kulima ne. Hiyo ndio imeandikwa ndani ya Biblia za kisasa kwa Mungu aliumba mtu ili kwamba alimuumba Adamu ili kwamba alime bustani. Hivyo tu umuumbe mtu wako kwa sababu alime bustani tu, hilo tu, ili afanye nini? Chakula upate, akupatie mazao aweze namna gani? Naona haya mambo tulikuwa ndani mwake, lakini tunafikiria kwanza. Kwa hiyo moto alikuwa humo ili kulimwa. Kulimwa ni kufunzwa, kufundishwa, kupata elimu, na hiyo elimu angeipata kutoka kwa roho za agizo kuu la vitu ambao walikuwa humo humo ndani ya bustani hilo la Eden, la bustani ya Eden. Lakini akaambiwa kwamba Kuhusiana na mafundisho mengine yote kutoka kwa roho hawa hawa na wale, hakuna shida, unaweza ukapata mafundisho, hakuna tatizo. Lakini kuhusiana na roho yule ambaye anayewakilisha mti wa maarifa ya mema na mabaya, usiende ukaanzishwa naye, usiende kupata mafundisho kwake, kwa sababu ni kitu kingine. Yaani mafundisho hayo aliyo nayo yeye kwa hali yako ambayo wewe bado uko nayo, yanaweza yakakuchanganya, yanaweza kukubadilisha. Hiyo ndio sababu. Kwa hiyo usiende haraka kwake yeye. Lakini mkiangalia vizuri hilo katazo aliyokuwa kwa mti wa uzima pale, hakuelezwa kwamba hey, moto usiende kupata mafundisho kwa roho ambaye anajulikana kwa jina la mti wa uzima, usiende. No, hakukatazwa. Katazo lilikuwa tu kwa mti huo mmoja, za roho huyo mmoja ambaye anayejulikana kwa jina la sayansi ya mema na mabaya. Nafikiri hapa ndugu zangu mko pamoja na mimi hapa, inaeleweka vizuri. Sasa hilo tunda ambalo wao watasema za mti huo wa ujuzi wa mema na mabaya, walio wengi watafikiri na walio nje kabisa ya ukweli huu watafikiri kwamba ilikuwa ni miti ya kawaida ambayo ni kuna matunda ambayo yako hapo, yani ni mti wa uzima, ni miti kama miti mingine tu, ambapo unaweza ukachukua sijui tunda za kuchuna tunda za kuchuma tunda na kuanza kula kula kula. Hapa bali mti wa uzima ni kiumbe cha kiroho ambacho kilitoka katika agizo kula vitu, kilitoka katika agizo kula vitu na kikaingia. Kwa nini kutoka katika agizo kula vitu na kuingia katika hali hii inaonekana, upande usioonekana wa hali hii inaonekana, yani katika ulimwengu wa nafsi, yani astral. Kwa nini? Lengo ni nini hasa wa roho huyo kuwepo katika hali hii inayoonekana? Wanaposema kwamba udhihirisho wa mapenzi ya Loba ulipanda miti, maana yake ni nini? Maana yake ni kudhihirisha miti hiyo, sio kwamba labda ni mti kweli kweli za roho za agizo kula vitu zitoka chini ya udongo wakasimama ndani nao. Hapana, msielewe. Yani ni kudhihirisha hizo roho kutoka katika agizo kula vitu na kuziweka za na wao kushuka kuingia katika bustani. Hiyo ndio maana yake. Yani hakuna tafsiri nyingine ambayo iko tofauti na hii. Na naposoma kwamba udhihirisho wa mapenzi ya Loba ulisababisha kwamba miti hiyo kukua, kwa sababu kitu ambacho kinakuwa tayari watu wataelewa kwamba kwa hiyo walikuwa watoto wakaanza ndio watu wanaweza wakafikiri. Hapana. Yaani maana yake ni nini? Wanaposema kwamba ni kukua kutoka katika udongo, maana yake ni kufunua, aidha kufunza, ndio maana yake. Yaani kufunua na kufunza. Ndio mtaelewa kwa nini hizo roho zilikuwa katika bustani hii. Kwa hiyo nikupenda kusema kwamba mti huo wa uzima, ndugu zangu, ulikuja katika lengo maalum, na lengo hilo ni kufunua kitu fulani baadaye. Na hicho kitu, kwa sababu tunajua kwamba kuna hesabu inayojulikana ambayo inatakiwa kutimia, na hiyo hesabu itatimizwa kutoka kwa watoto wa mtu ambaye ni mweusi. Hesabu hii itaenda kutimia ili kuchukua nafasi ya wale walioanguka. Sasa hawa watoto ambao watazaliwa baadaye wa moto wanatakiwa kufunzwa, wanatakiwa kuenenda kulingana na ukweli, wajue kwanza kuhusiana na mambo ya mema na mabaya, watambue haya mambo mengine, lakini pia wapate mafundisho ambayo yatawafanya kupata uzima na huu uzima ili waingie katika agizo kuu la vitu. Ndio maana huyo roho ambaye ni mti wa uzima lazima awepo ili kuwafunza watoto wa moto, wale watakaorisi, wale watakaoingia katika agizo kuu la vitu, ili waishi uzima wa milele. Hiyo ndio sababu ya mti huu wa uzima kuwepo katika bustani ya Eden. Nafikiri mnaelewa vizuri. Hilo ndio lengo kabisa. Kwa hiyo haya maelezo ambayo mmepata, hao watu wanaojiita Mungu ameniambia hawawezi wakawaeleza haya. Hawawezi wakawaambia ufafanuzi huu kuhusiana kwa nini mti wa, yani roho huyu anayejulikana kama mti wa uzima. Kwa nini? Na pia kuhusiana na mti wa sayansi ya mema na mabaya, lengo ni moja, ni kufanya nini? Ni kuwafundisha pia kama jinsi nilivyosema wana wa mtu katika kujua mema, yani na utofauti wake. Kwa sababu wanaposema mema na mabaya ina maana kwamba wanawaambia kwamba labda fanya hivi, nenda ukaibe. Na sio kwa namna hiyo. Maana unaposema mtu kwa mfano unapohisi kwamba una njaa, ni mfano tayari kuna utofauti wake, unatakiwa kula. Yaani hicho ndio kitu ambacho kipo. Kwa hiyo unapoongea kitu lazima itakuwa na utofauti wake. Unaposema jambo unatarajia kitu kingine, unatarajia kupewa jambo na mtu mwingine pia, yule ambaye mnasalimu. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kipo. Walio wengi watasema kwamba Mungu ameumba mema akaumba na mabaya, ni yeye ndiye chanzo cha mabaya.
Yaani kwa sababu hawaelewi. Ya, sasa kwa nini aliweka mti wa ujuzi wa mema na mabaya ikiwa sio yeye ndio ametengeneza sasa ameumba mabaya? Na sababu hawajaelewa. Unapoonyeshwa kitu uhalisia wake unaonyeshwa pia utofauti wake ambao upo. Hiyo ndio balance ambayo ipo, ila hilo watu hawawezi wakaelewa. Kwa hiyo baada ya miti hiyo za roho hizo kutulia kabisa, tunajua historia jinsi ilivyo, tutaingia zaidi sana kuhusiana na jinsi walivyoendelea moto na moto, lakini katika wakati ambapo baada ya muda kabisa kutosha moto, kwanza kabla ya moto, yani ni mke wake ambaye ni Muto, alifanya mazungumzo ya kirafiki na joka. Alifanya mazungumzo ya kirafiki na joka, lakini hayo mazungumzo ya kirafiki aliyoyafanya na joka, tunajua kwamba ndani ya joka huyo ambaye alikuwa ni dragon, shetani mlima Bobe alikuwa ndani mwake, na alipokuwa ndani mwake yeye Muto mwanamke hakujua kwamba kulikuwa hila ambayo ilikuwepo. Hakujua kwamba shetani mlima Bobe aliingia ndani ya nyoka ili kuja kumdanganya. Hilo taarifa hiyo hakuipata hata kidogo. Na shetani pia asingeliweza kuingia katika bustani ya Edeni bila kupata mlango wowote, maana kwake kuingia katika dunia hii njia iko kwake. Shetani hakuwa na nafasi, hakuwa na njia ya kuingia katika ulimwengu huu, katika dunia hii hapakuwa mlango wa yeye kuingia, lakini ilitakiwa uwepo na mlango ambao umo katika dunia yenyewe, ili mlango ufunguke na shetani aingie kupitia huu mlango ambao umefunguka. Na mlango nyote mnajua kwamba ulifunguliwa na nani? Na hiyo joka ambaye ni aina ya dragon ya nchi kavu. Hiyo ndio iliyofanya kwamba shetani aingie katika dunia hii na kuanza kile ambacho alichokifanya. Kwa hiyo nikupenda kuambia kwamba baada ya Muto ambaye ni mke wa Moto kupata mafundisho kutoka kwa roho anayejulikana kama mti wa ujuzi za maarifa ya mema na mabaya, moja kwa moja alibadilika. Na wakati alipobadilika, baadaye mume wake akaja ambaye ni Moto. Hakuwa katika wakati huu Moto hakuwepo, maana Moto angelikuwepo hata shetani angemuona moja kwa moja shetani moja kwa ndani ya joka, lakini alikuwa sehemu nyingine. Watu watauliza kwa nini naye pia hakuwa na mke wake nini? Na sio kila wakati ambapo mtakuwa pamoja, ndugu zangu, hayo maswali tukauliza tu, lakini ni hivi inatokea. Unaweza ukaacha mke wako unaenda dukani nini, ina kawaida ni mfano. Sijasema kwamba mtu alikuwa anaenda dukani, Maanisha kwamba alikuwa tu pembeni. Sasa baada ya hapo Moto naye akapata mafundisho kwa sababu alijitoa. Sio kwamba Moto labda alidanganywa, jinsi anavyosema alidanganywa na Eve akala tunda. Na Moto hakudanganywa na Eve. Moto alijitoa ili kupokea hayo mafundisho, maana alijua kwamba asingelipokea hayo mafundisho mke wake ambayo ni Muto angetoweka, angetoweka, angetolewa, kwa sababu hali aliyokuwa nayo yeye isingelimfanya kwamba abaki humo humo. No. Sasa Moto ambaye ni mtakatifu, ni mkamilifu, yeye atabaki, mke anaondolewa, anaisha kabisa, anapotea. Hicho kitu kwa mtu anasema no, ila haiwezekani, kwa sababu huyo mwanamke ni mimi tena, ni nusu yangu. Sasa yeye akitoka, yani nitakuwa CNA, na ikiwa nitakuwa CNA, namna gani mimi nitafanya nini? Nitapata kutimiza ile hesabu ambayo nilipewa kwamba nitimize, itakuwa vigumu. Kwa hiyo ndio maana mtu akajitoa kwamba mbona nitajitoa, alafu mtate mwenyewe atajua ikiwa kweli kweli neema itakuwa ndio aidha hapa. Ila shetani mlima bobe yeye anatarajia tu, anasubiri kwa mtu amkute huko. Na anajua kwamba tayari ameshatenda dhambi, lazima atamkuta. Yani naye pia ataanguka kama jinsi wao walivyoanguka, lakini tofauti wakaona kwamba hey, amepewa neema. Hicho kilimchanganya, lakini hakuishia hapo, maana aliendelea tu, maana lengo lake ni kwamba hesabu inayojulikana isipate kutimia. Hilo ndio jambo ambalo shetani mlima bobe alilolipenda. Sasa baada ya kutenda dhambi, Mutatedi ambaye ni roho anayewaongoza na kuwatawaza walioanzishwa, yeye atawajia moto na muto ili kuwapatia adhabu kwa kitendo ambacho walichokitenda, angalau kwa sababu kosa ni kosa, lazima adhabu ipate kutendeka. Kwa hiyo kutakuwa mazungumzo ambayo yeye Mutatedi atakayoyazungumza na moto na moto. Ndio maana moto nani Mutatedi atawaambia akisema hivi katika kitabu cha Mwanzo, ya Bebotedi sura yake ya 3 mstari wa 22. Bebotedi yani Mwanzo 3:22, ambayo inasema namna gani? Ambayo inasema Mutatedi akajisemeza. Kuna nukta mbili ndani ya Biblia za kisasa watawaambia kwamba Mungu akasema. Hapa ni Mutatedi ambaye amejisemeza yeye mwenyewe. Vema. Moto mtu wa ulimwengu amekuwa kama mmoja wetu, yani mwenedi, yani mwonaji, na Illuminati, yani ambaye ameangazwa kwa maarifa, lakini kulingana na hali yake anajua ni nini kizuri au kipi ni kibaya. Sasa hatakiwi pia kuchukua mafundisho ya roho inayojulikana kwa jina la mti wa uzima, kanuni muhimu ya maisha. Ikiwa angekula angeishi milele katika maumivu ya kutobadilika kwake. Hapa kuna ufunuo wa hali ya juu ambao tutaenda kupata. Tunarudilia kusoma, alafu tunaingia ndani ili mpate kujua ni nini ambacho neno linapenda kuambia kwa siku ya leo. Mutatedi akajisemeza, kuna nukta mbili. Vema, moto mtu wa ulimwengu amekuwa kama mmoja wetu, mwenyeji, yani mwonaji, na Illuminati, yani mtu ambaye ameangazwa kwa maarifa, lakini kulingana na hali yake anajua ni nini kizuri au kipi ni kibaya. Sasa hatakiwi pia kuchukua matunda ya roho inayojulikana kwa jina la mti wa uzima, kanuni muhimu ya maisha. Ikiwa angekula angeishi milele katika maumivu ya kutokubadilika kwake. Maana yake nini? Kabla ya kuleta ufafanuzi, wao watachukua historia hii. Nyote mnajua, wanasema kwamba ni Mungu anayeongea. Mungu atasema kwamba tazama sasa mtu amekuwa kama mmoja wetu. Ikiwa Mungu mwenyewe anasema kwamba mtu amekuwa kama mmoja wetu, ina maana kwamba Mungu si wa pekee, maana kuna wengine ambao wanafanana naye Mungu. Hivi ndivyo ilivyo. Ina maana kwamba Mungu si wa pekee, kuna wengine, maana amekuwa kama mmoja wetu, kwa sababu yeye si wa pekee, kuna wengi walio kama yeye. Kwa hiyo mtu naye pia anataka kuwa kama, ameshakuwa kama yeye, kama mmoja wao katika kujua mema na mabaya ndani ya Biblia za kisasa. Kwa hiyo nyote mnakuja kuona kwamba hayo walioandika hayana maana yote, ila hapa ni Mutatedi ambaye ni roho wa agizo kula vitu, anayewaongoza na kuwatawaza walioanzishwa, ndiye anayezungumza. Kwa hiyo wanapoambia kwamba Mungu aliingia katika bustani, anatembea tiki tiki, Adamu uko wapi? Uko wapi? Haya ni mambo ambayo hayapiti katika akili za watu ambao wana mafikra yaliyo nzuri. Namna gani Mungu ambaye ni muumba atatembea katika bustani? Alafu tena swali ambalo ni la ajabu atauliza uko wapi? Ni kitu gani ambacho kiweza kujificha mbele ya uso wa Mungu, ndivyo anavyosema. Lakini hilo hawawezi wakaliona. Sisi hatuko huko. Kwa hiyo moto na mto walipojikuta wako uchi, kwa sababu ni kile ambacho, yani mwanga ule ulinzi ulitoka kutokana na hila za shetani mudima bobero mbaya. Sasa ndio maana mtaelewa kwamba kwa nini tunasema kila wakati kwamba jehanamu haipo. Msikilize kwa makini, mtaelewa kwa nini hakuna mtu ambaye anaungua na kwamba hakuna mtu ambaye ataungua kwa huo moto ambao wanasema moto wa jehanamu, moto wa milele. Mtaenda kuelewa kwa nini. Hata ndani ya Biblia zao za kisasa yapo, lakini hawawezi wakaona. Wanawaambia ndani ya Biblia za kisasa kwamba mtu Adamu, kumrazi, Adamu na Eva walikula tunda la ujuzi wa mema na mabaya, wakabadilika wakawa katika dhambi, si ndio ndugu zangu? Alafu wakazuiliwa ili kwamba wasiende kula tunda la mti wa uzima, kwa sababu ikiwa wataenda kula huo ya matunda ya mti huo watakuwa na uzima, watakuwa na uzima wa milele. Bali uzima huu wa milele ambao watakuwa nao ni katika mateso, ni katika matatizo, ni katika maumivu. Ndio maana Mungu ndani ya Biblia za kisasa akasema kwamba sio vema huyu mtu aende tena kula kwa hali aliyo nayo, maana akiwa katika hali hii ya maumivu tena aishi milele na milele, hicho ni kitu ambacho hakitakiwi. Ndio maana mumzuie asiende, ili kuonyesha kwamba jehanamu aweza kuungua milele na milele, hiyo dhana haipo. Maana hata Mungu mwenyewe amesimamisha akasema kwamba haiwezekani mtu kuishi katika tabu hiyo milele na milele. Hawawezi wakaelewa hayo, hawawezi wakaelewa hayo. Na kweli mnatakiwa kuelewa sasa katika ukweli kwamba moto wakati alipotenda dhambi, kutenda dhambi kwa sababu alikubali mke wake, aliogopa, si ndio? Alibadilika, alikuwa na maumivu, alijutia kwa nini haya mambo yametokea, hakuwa vizuri. Sasa kutokana na woga huo, kutokana na maswali, maumivu ambayo alikuwa nayo, wasiwasi aliyopata, Mutatedi naye pia atakuja akasema kwamba kwa namna ambavyo moto yupo kwa wakati huu, jinsi alivyo na maumivu haya katika hali yake hii, sio vema tena aende akapata mafundisho kutoka kwa mti wa uzima. Ndio Mutatedi huyu. Kwa hiyo kitendo cha kumkataza moto asiende kupata mafundisho ya mti wa uzima akiwa katika hali yake ya anguko, ya maumivu, ya woga, ya wasiwasi, wanaonyesha kwamba hali ambayo imewekwa Kwa mtu kuchukua mafundisho ya mti wa uzima ni katika hali ya utakatifu, yaani ili huyu mtu baadaye aingie katika agizo kuu la vitu na kuishi milele na milele. Kwa hiyo zana aidha uzima wa milele umewekwa tu kwa watakatifu, umewekwa tu kwa wale wanaotenda mazuri, lakini wale wanaotenda mabaya hawatakiwi kurithi uzima wa milele. Yaani zana, unaposikia kwamba zana ya uzima wa milele sio kwa watu wanaotenda mabaya, maana wao walio ndani ya Biblia wanasema kwamba mtu ikiwa hataingia katika paradiso ya Yehova Elohim El Shaddai katika hukumu, asipoingia kwamba atatupwa katika ziwa la moto na hapo atakaa humo milele na milele. Na huo ni uongo, kwa sababu hata kama anaumia, hata kama yuko katika maumivu, anaungua kwa mujibu wao, pamoja na hivyo amerithi uzima wa milele, lakini katika maumivu. Lakini hilo haliwezekani kwa sababu zana ya milele ya umilele imewekwa tu kwa wale wanaotembea kulingana na ukweli. Kama mnapenya huu ufunuo ambao uko hapa, narudilia tena, uzima wa milele umewekwa kwa sababu ya wale watakatifu, wale wanaotenda ukweli, wanaotembea kulingana na ukweli. Kitendo cha kusema kwamba mtu kwa sababu hakuingia katika paradiso, hakutembea kulingana na mapenzi ya huyu anaita Yesu, kwamba atatupwa katika moto wa jehanamu ambapo atakaa huko milele na milele. Hiyo zana ya milele na milele haikuwekwa kwa wale ambao wanatenda mabaya. Milele na milele ni kwa wale wanaotembea kulingana na ukweli. Kwa hiyo ukitenda dhambi na kwamba haukuingia katika hiyo wanaita paradiso, hauwezi na hautakiwi kuingizwa katika uzima wa milele, hata kama ni katika maumivu. Hiyo sio, yani sio kwa ajili ya watenda mabaya. Dhana ya milele milele na milele siyo ya watenda mabaya, ni kwa ajili ya wale wanaotenda mazuri, waliomaliza safari vizuri. Ndio maana moto haupo, haiwezekani. Itakuwa namna gani? Huyo atakuwa Mungu wa namna gani? Muumba wa namna gani ambaye ataweka kiumbe chake kiungue milele na milele? Hivi mnafikiri kuumia milele na milele, mnajua ni kitu gani? Kuwa katika woga milele na milele, kuwa katika aibu milele na milele. Watu hawaelewi ni kitu gani milele, ni kitu gani, eh? Ndio maana kuna adhabu kwa wale ambao hawatarisi agizo kuu la vitu, watapewa adhabu. Ni kweli, adhabu tena ya kutisha kweli kweli, na watatoweka. Yani tuseme watakuwa kama vile hawajawahi kuwepo tu, yani imeisha kwao. Hivyo ndivyo mnavyotakiwa kuelewa swala la moto milele na milele, hilo halipo. Adhabu watapewa na wanatoweka, yani kabla hawajawahi kuwepo, na inaisha, inaisha, inaisha kabisa kwao. Huu ndio ukweli ambao sio mafundisho ya hao wanaokuja huko kwa sababu ya kuogopesha watu wengine. Oh, ukifa bila kujua Yesu unafariki hapo hapo moja kwa moja unaanza kuungua. N'importe quoi. Yaani mafundisho ya koloni katika lengo la kuwaweka watu weusi wasitoke katika hizo takataka ambazo wamezileta. Lakini ukweli halisi ni huu ambao unasikia. Kweli hukumu hipo, adhabu hiko tena ya kutisha kweli kweli, ingawa sio ya milele na milele. Ni kweli sio ya milele na milele, lakini adhabu ya kutisha kweli kweli, jinsi mwenyewe anavyotuambia. Alafu mtu anatoweka milele na milele hata kuwepo tena. Nafikiri hapo mko sawa, mko sambamba na mimi. Sasa hicho kilikuwa ni kipengele cha kwanza ambapo tumeona kwamba lengo la mti wa uzima kuwekwa ni kwa ajili ya kuwafundisha, kuwafunza wana wa moto, wale watakaorisi, wale watakaoeneza ile hesabu inayojulikana. Ile ndio lengo, ili wapate kuwa na uzima wa milele, waingie katika agizo kuu la vitu na waishi maisha ya milele na milele. Na hicho kitendo cha kutokaa milele katika matatizo, hicho ndio kitu ambacho uzao wa moto wote hautakiwi kupita katika hili. Huu ni ufunuo. Hicho kilikuwa kipengele cha kwanza. Kipengele cha pili sasa ni kuhusu hesabu ya maisha ya wale walio hai katika hali inayoonekana inajulikana. Hesabu ya maisha. Naposema hesabu ya maisha ni kwamba kuna wale ambao wanazaliwa, anapokuwa na umri wa miaka 2 anafariki. Kuna wengine wanafariki kwa umri wa miaka 60, 70, sijui 80, inategemea, 35, wengine wanafariki. Maisha ambayo uko nayo hapa, muelewe vizuri, kwa sababu kuna mkanganyiko mkubwa sana katika hali inayoonekana. Mtaelewa vizuri sasa, mjue ni nini mambo ambayo yapo.
Yaani maisha ambayo utayaishi katika hali inayoonekana inajulikana. Ni miaka mingapi ambayo utafanya hapa katika hali inayoonekana inajulikana. Kama kumebaki miaka mingapi kwako inajulikana, kabla ya kuondoka inajulikana, na imeandikwa katika kitabu cha uzima. Sikilizeni kwa makini, imeandikwa katika kitabu cha uzima. Ndio maana hao wanaojiita wachungaji, sikilizeni kwa makini. Kuna watu wanaosema kwamba hatima ya mtu kwamba imeandikwa sehemu fulani, kwamba siku ambayo mtu anayofariki ni kwa sababu ni mapenzi ya Mungu. Msikilize hapa vizuri. Ni kwa sababu ni Mungu aliyetaka hilo jambo liwe hivi. Ikiwa mtu amefariki kwa namna fulani, aidha namna hii aidha nyingine, kwamba ni Mungu aliyetaka kwamba afariki namna hiyo. Kwa hiyo Mungu ametoa na Mungu ametoa, na jina lake lifanye nini? Jina lake lihimidiwe. Hivyo ndivyo wanavyofundisha. Ndio maana hao wanaojiita wachungaji, wakati wa mazishi mtawasikia wakisema kwamba Mungu, ikiwa mtu amefariki, Mungu amemuita karibu yake, yaani aende kaa karibu na Baba, aende kaa karibu na Mungu. Mungu amemuita kwake. Mtoto anayefariki na umri wa miaka 5 watasema kwamba Mungu alimuita aende kukaa karibu naye. Ili afanye nini na miaka 5? Mtoto wa miaka 5 afanye naye kitu gani? Mtoto wa miaka 3 aliye na wazazi wake, hao wachungaji watasema namna gani kwamba Mungu amewaita wazazi wake wakae karibu naye? Mnafikiri mtoto ataona huyo Mungu namna gani? Mtoto umri wa miaka 3, aza 4, aza 5, mama yake amefariki, baba amefariki, mchungaji anakuja anasimama anasema Mungu ndiye aliyefanya hivyo mtoto. Mungu amempenda mzazi wako sana, ameenda kukaa pamoja naye. Mtoto amebaki yatima wa umri wa miaka 3, 4, 5, anajua kwamba ni Mungu ndiye aliyefanya wazazi wake wakufe, wafariki. Yaani mtoto anajengewa hali moja ya kuona kwamba Mungu katili, Mungu mbaya. Sijui kama mnapenya hilo. Haya ndio mafundisho ambayo yalikuja. Huyu Mungu hata kama namna gani uchukue tu mtoto angali bado mdogo kweli kweli, anahitaji maziwa ya mama, anahitaji malezi. Mungu kwa sababu yeye anampenda huyu tu, anamchukua pia mtoto atajidu. Hicho ni kitu gani ndugu zangu? Mungu ametoa, Mungu ametoa, jina lake litukuzwe. Nyote mnaona kwamba huu ni ujinga ambao waliingiza watu ndani mwake, ila mtenda kuelewa nini ambacho kinatendeka. Nikisema kwamba umri aidha uzima aidha uhai wa kila mmoja wa kila kiumbe kilicho katika dunia hii inajulikana. Mimi niliye hapa, ikiwa nitatoka na miaka mingapi hapa, nani, inajulikana. Wewe uliye hapa, ikiwa utatoka, imeshajulikana na imeandikwa. Sasa tatizo ni kuandikwa huko ndio kunasumbua walio wengi, ndio mtaelewa vizuri. Mwelewe kwamba roho za agizo kula vitu ambazo wataita malaika, wao wako nje ya majira na nyakati. Wao hata kabla sisi hatujazaliwa, wao tayari wameshatuona. Yaani mwanzo wetu hadi mwisho wetu wao wameona tayari, kwa sababu hawako katika hali hii, katika majira, katika nyakati ambazo sisi tunaishi, wako nje kabisa. Kwa hiyo kila kitu wanakijua. Hata baada ya hapa ya live wanajua ni nini ambacho kitatokea baadaye kwetu sote. Tutafanya nini, tutaenda kufanya nini, wao wanajua kila kitu. Je, inapenda kumaanisha kiwa mtu anajua kile ambacho kitatendeka, ni yeye ndiye aliyefanya kwamba kitendeke hivi? Hapo ndio kuna matatizo. Hapa ndio kuna matatizo, na walio wengi hapo ndipo wanakwama, ndio wanasema Mungu amefanya hivi. No, inajulikana ni kweli muumba anajua ni siku gani ambayo utafariki, kwa sababu yeye kabla wewe hujakuwepo, yeye anajua, maana yeye yupo. Lakini sio yeye ndio anakupangia kwamba ufariki hivi, no. Ila anajua kwamba ukifanya hiki, ukienda huku utafariki, na wakati fulani utafariki, kwa sababu anajua yeye ni muumba, yuko nje ya dhana. Kwa hiyo maisha ya uzima, ya maisha ya uhai wa kila kiumbe katika linaonekana imeandikwa katika kitabu cha uzima. Yaani kitabu cha uzima anajua yeye, roho anajua. Narudilia, haijamaanisha kwamba mfano kwa mfano kwamba utaishi hadi miaka 20. Ni kweli hayo yameandikwa katika kitabu, yaani tuseme katika mti wa uzima. Inajulikana kwamba hadi 20 Unafariki. Bali haijamaanisha kwamba muda huo ukifika, yani lazima lazima ufariki tu. No. Narudia. Haijamaanisha kwamba lazima lazima hakuna kitu kingine ambacho kinaweza kufanya kwamba isitokee, lazima lazima ufariki katika wakati huo. No, hapa sio kwa namna hii kwamba hapawezi kuwa mabadiliko. No, hapa wao wanajua, na ikiwa mabadiliko yatakuwepo wao wanajua pia, lakini kuna kitu ambacho kinatakiwa kifanyike ili mabadiliko hayo yapate kufanyika. Je, kuna mkanganyiko? No, hakuna mkanganyiko. Hiyo ndio inaitwa neema. Tutaenda polepole, mtaenda kuelewa. Kwa hiyo kipengele hiki tunapenda tuonyeshe kuhusiana na mti wa uzima ambao yeye kama roho anajua kwa viumbe vyote ambavyo viko katika hali inayoonekana. Yeye anajua muda wa uhai wa kila kiumbe kilicho hapa. Utapata mifano zaidi sana ili mpate kuelewa, kwa sababu hii ndio mada ambayo inasumbua walio wengi katika hali inayoonekana. Ila watu wanafanya utofauti. Tunaposema kuna mti wa uzima, kuna mtu mwingine ambaye anafanana naye, ambaye watu wanafikiri kwamba ni watu wawili ambao ni tofauti. No, ni mtu mmoja. Tutaenda kuwaona hao watu. Naposema watu ni roho za giza, kuna vitu, si ndio? So ni watu pia, lakini wa kiroho. Jamaa, tunaenda katika kitabu cha Mienge ambacho ni kitabu cha Zaburi sura yake ya 139 mstari wa 16. 139 16. Inasema hivi: nilipokuwa tu misa isiyo na umbo. Misa sio kanisa, ni misa yani mass, jinsi wanavyosema wanasayansi. Nilipokuwa tu misa isiyo na umbo, aliniona. Na roho inayojulikana kwa jina la mti wa uzima, kanuni kuu ya maisha, kuna mabano, kitabu cha uzima. Nasimama hapa alafu tunaingia ndani. Kwa hiyo walio wengi wanaposema kwamba kuna mti wa uzima na wanaposema kitabu cha uzima, wanafikiri kwamba ni vitu viwili tofauti. No. Mti wa uzima na kitabu cha uzima ni mtu mmoja, yani roho moja ambaye anajidhihirisha katika hali mbili, lakini ni roho moja. Narudilia, mti wa uzima na kitabu cha uzima ni roho mmoja tu. Katika Kiswahili rahisi ni malaika mmoja tu, sio malaika wawili. Hapana, ni mmoja tu, lakini anajidhihirisha katika vipengele mbalimbali. Katika hali hii inayoonekana, sikilizeni kwa makini ili kufanya utofauti kidogo, kuona kwa nini sasa aitwe mti wa uzima na tena aitwe kitabu cha uzima. Ni kwa sababu katika hali inayoonekana wewe unaweza ukaona mti, si ndio? Unaona mti, lakini katika mti unaweza ukatengeneza karatasi. Na hizo karatasi unapozitengeneza unaandika. Karatasi zinatoka kwenye mti, hamjui hivi ndugu zangu? Kwa hiyo mti unauona, lakini huyu mti tena, huu mti unaweza ukazalisha baadaye, karatasi zinatokea na mambo yanaandikwa. Kwa hiyo ni kipengele kingine cha mti wa uzima, ila ni roho moja ambayo katika inaonekana ni mti kwa mujibu wao jinsi inavyosemekana, lakini kwa upande usioonekana ni kitabu ambacho kila kitu kimeandikwa ndani mwake, na kila kitu ndio tunasema uhai, kila kiumbe, muda ambao kiumbe hicho kitafanya hapa, hali inayoonekana katika hali inayoonekana inajulikana. Lakini kuna kitu kingine ambacho tutaongelea baadaye kilicho ndani ya kitabu hicho cha uzima. Kwa hiyo kabla hata ya kuzaliwa kwako, kwangu, kwa wengine, roho huyu, hata roho za agizo kula vitu kama nilivyosema, zinajua kwamba nitazaliwa, aidha wewe utazaliwa, na zinajua pia, zinajua wakati ambao utafariki, aidha nitafariki, ikiwa tutafariki, kwa sababu sio wote ambao watapita katika kifo. Kuna wengine ambao neema inaweza ikaja wakanyakuliwa. Ikiwa utanyakuliwa, aidha utafariki, na ni roho hizo zinajua hata kabla haujazaliwa. Narudilia sasa, lakini sio kwamba ni wao walioamua iwe hivyo. Hapa wao wanajua, alafu wanatoa kile wanachokijua na kuambia hey, njoo hivi basi tu. Wao sio kwamba wao ndio wamepanga kwamba lazima ufariki hivi, no. Wao wanajua maisha yako hadi mwisho, sio kwamba wamekupangia, no, wanajua hey, atafikia hadi hapa, miaka inajulikana. Sio kwamba wao watapanga hey, dada Ikael, wewe ukifikisha umri huu lazima utoke. No, sio hivyo. Nafikiri hapa inaeleweka vizuri. Sio kwamba ni wao ndio wanakupangia, ukifikisha hivi unatoka. No, imejulikana kwa wanajua. Wanajua. Lakini sio wao ambao wanamua. Wanafunua tu yale wanayojua kuhusu wewe, kuhusu mimi tu, hilo tu. Tutaleta mfano. Mfano wa mfalme Wembanginya ambaye wataita Hezekia. Nyote mnajua kwamba alikuwa mgonjwa na alitakiwa kufariki kwa ugonjwa huo. Nyote mnajua historia, hata ndani ya Biblia za kisasa wameiweka. Kwa hiyo katika Mti wa Uzima, miaka ya kifo cha mfalme Wembanginya ambaye wataita Hezekia ilikuwa inajulikana. Ilikuwa inajulikana. Bali sio kwamba Mti wa Uzima hautajua kwamba baadaye atapata neema. No, utajua. Kwa sababu ilitakiwa kutendeke kitu fulani ili kwamba kile ambacho kilikuwa kimeandikwa kibadilike, na sio mkanganyiko, sio kwamba kujipinga, no. Ndio maana nikasema ni neema sasa, kwa sababu kuna roho wa neema ambaye yuko pale. Wembanginya ambaye ni Hezekia, baada ya uonja ambaye utaita Isaya kumjia na kumwambia kwamba tengeneza mambo ya nyumba yako, kwa sababu ugonjwa huu ambao wewe unaumwa hautakuacha, unaenda nao kabisa. Kwa sababu ya nini? Ni kama vile ufunuo sasa. Yeye ni kama vile atafunuliwa na Mti wa Uzima kwamba ni kweli Wembanginya kuhusiana na ugonjwa awe hapa unaenda kabisa. Msikilize sasa. Ni kama vile Mti wa Uzima unamfunulia sasa Wembanginya ambaye anaumwa kwamba kuhusiana na ugonjwa unaenda. Ila ujue kwamba haijakamilika, haitakuwa kwamba ni hivyo. Kunaweza kukawa mabadiliko. Na mabadiliko sio mkanganyiko. Yaani mabadiliko hayo itakuwa ni neema ambayo unaweza kuipata. Ndio maana naye pia akasema, akaingia katika maombi, akaenda kulia kwamba no, hataki afariki, anapenda kuishi kwanza. Ndipo nabii Wonja atarudishwa tena kumwambia, ambao nyote mnajua historia jinsi ilivyokuwa. Akaongezwa tena miaka 15. Je, kuna mkanganyiko? Sio mkanganyiko, ni neema sasa hiyo, kwa sababu kuna roho wa neema ambaye yupo. Lakini katika Mti wa Uzima ambaye ni roho anayejulikana kwa jina la Mti wa Uzima, ni kama vile mfano labda angefariki na umri wa miaka 35. Sasa nabii anamfikia na kumwambia kwamba ugonjwa huu hautakuacha kama jinsi nilivyosema. Anaanza kuomba, anaomba, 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 kwa sababu ufunuo amepata tena kupitia roho wa uzima kwamba anaweza. Ni kweli imeandikwa 35, ni kweli kwamba utaondoka kwa umri huo miaka 35, bali sio kwamba haitowezekana kubadilishwa. Lakini kuna kitu ambacho kunatakiwa kukifanya ili kwamba mambo haya yapate kubadilishwa, ili upate neema. Ndio maana alitakiwa kuomba. Wembanginya Hezekia asingeliomba siku ile angefariki. Hiyo ndio maana yake. Asingeliomba wakati huo, siku hiyo angelienda, ili kuonyesha kwamba yale yaliyoandikwa, aidha yale yaliyoandikwa katika kitabu cha uzima, sio kwamba ndio kamilifu kabisa, haiwezi kubadilika, kwamba itabaki hivyo hivyo hata ufanye nini afanye. No, no. Ili kuonyesha kwamba sio wao wanaokusudia kusema kwamba wewe ni hivyo. No, wameona maisha yako hadi mwisho basi. Lakini neema unaweza ukaipata ukaendelea. Hii ndio maana yake. Lakini lazima wewe mwenyewe uombe hiyo neema, na ili kwamba Wembanginya apate kupona, apate kupona, kwa sababu neno linajua kwamba akipona kuna kazi nyingine ambayo anatakiwa kukamilisha, kumaliza, ambayo si mtu mwingine anaweza kaimaliza. Maana kurejeshwa sio kwa namna hiyo, kwa sababu unaweza ukarejeshwa na baadaye, baada ya kurejeshwa unaruka njia, unaenda tofauti, unakufa vibaya. Nini afadhali ni si afadhali ufariki huko sawa? Yote inawezekana. Kwa hiyo Wembanginya ataomba, na bila kuomba angefariki siku hiyo. Ila kitu ambacho hakiwezi kutendeka, mfano mtu atafariki kwa mfano na umri wa miaka 40. Ni mfano, mtu atafariki na umri wa miaka 40. Anapofikisha kwa mfano 38, yuko katika daladala, aidha yuko katika sijui anatembea, yuko katika sijui sehemu zote tu, wanasema oh, yuko ndani ajali, boom. Sikilizeni kwa makini. Ajali, boom. Kuangalia ndani hajafariki, yupo. Watasema huu muujiza, uko na bahati. Wengine wote wamefariki, wewe umepona. Hakuna bahati, hakuna muujiza wowote. Ni kwa sababu siku hiyo, wakati huo, Haujaandikwa katika kitabu cha uzima, hawezi akafariki hata kuwe nini wakati huu. Narudilia, ikiwa angefariki na umri wa miaka 40, hata kuwepo nini hapo, haiwezekani. Lakini ndio mtaona sasa baadaye anapofikisha 40 anafariki. Fulani ambaye amepona ajali, kisha watu wanasema, lakini wakati huu sasa kagonjwa kadogo tu amefariki, imekuwa namna gani? Kwa sababu ndio wakati ambao unajulikana. Huu ndio wakati ambao unajulikana. Mtu uzima anajua kwamba huu ndio muda ambao umo ndani, yani huu ndio unajulikana ndani kwamba 40 ndio unaenda. Kwa hiyo mambo ya bahati hayapo. Hakuna swala la bahati, bahati haipo. Kila kitu kimeisha. Kila kitu kimeshaisha. Maana tunaongea hapa, tuko na mzaliwa wa pili. Lakini wakati tulio nayo sisi wakati huu kwake mzaliwa wa pili, kwetu ni muda ambao upo, lakini kwa mzaliwa wa pili umeshapita. Yaani amekuja katika wakati wetu kwake, yani ni kitambo, huu muda umeshapita. Yaani anajua kila kitu ambacho kitatendeka. Ni kama vile huyu anaita Yesu alikuja, si aliuawa, alifariki. Mtapenda kusema kwamba wakati alipotoka huko mbinguni hakuwa anajua kwamba atauawa? Alijua. Na narudilia sasa kuhusiana na Kristo wa kweli, siseme hicho hiyo takataka ambayo waliunda. Kristo wa kweli ambaye ni Joki Sabi, alipotoka nje ya agizo kula vitu, anakuja katika hali inayoonekana, alijua kwamba atauawa. Alijua kwamba atauawa. Alijua kwamba atauawa. Kwa sababu kila kitu yeye ameshaona hadi mwisho. Mimi na kweli alikuja tu na kila kitu akafanya, na muda ukafika wakamuua. Je, ni yeye ndo alipanga kwamba wamuue? No, sio kwamba yeye ndo amepanga kwamba hey, napenda na ikija mniue. No, hapana. Kwa sababu anajua kuna watu kipindi hicho watakuwa na hila. Hawatapenda ukweli uendelee. Watasonga kila kitu. Swali itakuja sasa, kwa nini kila yeye ni Kristo asingefanya tu piu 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 kila kitu kipite? No, mambo ya kiroho sio hivyo jinsi tunavyofikiri sisi. Ikiwa ni hivyo na ingekuwa kwamba labda ni hivyo, mnaweza kujiuliza kwa nini alikuwa anahisi njaa? Kwa nini alale? Kwa sababu kulala ni udhaifu. Maana katika kiroho kila jambo ni utaratibu ambao upo. Haya mambo ambayo tunayasikia haya ni mambo magumu. Hamwezi mkayasikia sehemu yoyote ile haya mambo. Kwa hiyo sio mkanganyiko kwamba Wembanginya ambaye ni Hezekia kwamba ataongezwa tena miaka 15. Hiyo ni neema ambayo ipo. Ni neema ambayo alipata baada ya kuomba akapewa neema. Ila roho hizo za agizo kula vitu zilijua tayari kwamba hiyo neema ataipata tu, lakini anatakiwa yeye mwenyewe kuomba. Ndio maana ndani ya Biblia inasema Mungu anatenda na mimi ninatenda. Sio tu baba, hey, baba nipe kazi, nipe kazi, unasimama tu hapo juu. No, kazi hauwezi ukaipata. Omba kazi, fanya tembea sasa utafute kazi. Hicho ndio kitu ambacho kinaomba. Nafikiri hapa tuko sambamba ndugu zangu. Sasa ndio maana swala la bahati alipo katika dunia hii. Hakuna bahati kwamba huyo ni bahati nzuri no, kila kitu kimeshajulikana. Kila kitu kimeshamalizika. Kwa roho za agizo kula vitu, ndio niseme tena, shetani mlima bobe ameshahukumiwa, hayupo. Lakini ulimwengu wa kiroho umetufanya sisi tulio katika kipindi hiki tuna ufahamu wa wakati ambapo sisi tupo, kwamba shetani mlima bobe yupo kwa wakati wetu sisi. Demon zipo, malaika walioanguka wapo. Lakini kwa roho za agizo kula vitu hawapo, wamesha, yani kila kitu kimeshamalizika. Kwa nini? Kwa sababu someni kitabu cha Ufunuo, kila kitu kimemalizika. Miaka 1000 itafika tu, atafanya hivi, atafungwa na hata milele na milele. Kila kitu, hesabu inayojulikana imeshamalizika tayari. Kwa roho za agizo kula vitu. Sisi tulio hapa, ikiwa tutaokolewa hai hapana, imeshajulikana. Ndio maana tuko hapa, tunabaki katika imani, kutumaini na kutembea kulingana na ukweli, ili tumalize njia yetu salama. Atakayeokolewa anajulikana. Hivi kwa wakati huu mzaliwa wa pili aje akwambia wewe fulani hautaokolewa. Anajua, lakini hawezi akasema hivyo. Ah, fulani wewe utaokolewa, utafariki hivi, sasa utafariki, utanyakuliwa, utafanya. Yeye anajua, lakini hawezi akaongea. Maana ukiambiwa kwamba hutaokolewa, je, utaendelea na neno? Nasema kama ni hivyo nitafanya namna gani? Hata nijirushe tu katika dunia. Kwa nini ujirushe katika dunia? Kwa sababu sitaokolewa. Ndio maana kuna mambo ambayo huwezi ukaelezwa. Kuna watu ambao kipindi cha zamani Mledi anatuambia walikuwa wakija kwake. Mledi, niambie, unaniona mimi nitaokolewa, itakuwa namna gani? Mledi alikuwa anawaangalia, angalia, angalia hao.
Mjue mambo ya kiroho yako na sasa unategemea uambiwe kwamba utakuwa iwe nini? Tembea kulingana na ukweli tu hadi mwisho. Alafu baadaye utajua. Na unapokuwa katika njia ya ukweli ya utakaso huu, ikiwa utaokolewa aidha hapana, nawaambia sio hadi mwisho, unaweza ukajua. Ukitembea utajua kwamba no, nitaokolewa. Nawaambia katika, yani roho yako itakufunulia. Sio kwamba utaambia mimi Mungu ameniambia. No, roho yako ndani mwako itakwambia kwa jinsi ulivyo, kwa jinsi unavyotembea, kwa jinsi unavyojiweka kwenye neno. Kumbukeni Yesu anakwambia alikuwa kama vile mwanariadha anatembea pa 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 pa, anasema kwamba nimefika, tuzo nimeibeba. Hamjasoma tuzo nimeibeba, lakini alikuwa bado katika inaonekana, kwa sababu roho yake imwambia hapa Yesu umefika, umeokolewa na bado haujafariki. Wale wanaofikiri kwamba labda ambao tutasubiri hukumu alafu ndio itajulikana ikiwa utaokolewa na namna gani. Unapofariki imeshajulikana kwamba umeokolewa au hautaokolewa tu basi. Yeyote ambaye amefariki katika ukweli ni direct anaenda sehemu ambapo anatakiwa kupumzika ili kusubiri wale ambao wengine ili waingie katika gizo kula vitu. Hivi ndivyo ilivyo. Wapendwa ambao tuko katika zizi, nyote mnajua tuna jana, mnajua mazungumzo ambayo yalikuwepo jana kuhusiana na dada yetu ambaye ametuacha, sisi mnajua hili. Mmesikia kwa masikio yenu jinsi Muledi ameongea. Sio kwamba labda ibaki, no, ni direct pap, amevuka, amejipumzisha, anasubiri sasa ili aingie katika gizo kula. Imeisha. Ni hivyo tu. Hicho kilikuwa ni kipengele cha pili. Sasa kipengele cha tatu, inakuwaje sasa kuhusu wazungu na damu mchanganyiko watakaokubali neno wakati wa mzaliwa wa pili? Wakati huu tunaposema itakuwa namna gani, mtaelewa kwa nini swali hili. Mimi katika mafundisho hata mzaliwa pia nasema kila wakati mambo ya kiroho ni swala la rangi. Mambo ya kiroho ni swala la rangi na hakuna ubaguzi ndani yake. Maana yake ni nini? Watachora sijui mitume wazungu, watachora manabii wazungu, Adamu na Eva wazungu, wote wazungu, malaika wazungu, paradiso ni wao wazungu wamo ndani. Wanalazimika kufanya hivyo kwa sababu ni utofauti wa yote wanaoyafanya. Maana manabii wote walikuwa weusi, mapatriaki wote walikuwa weusi, roho zote za gizo kuu la vitu ambao wataita malaika wote ni weusi. Moto na moto, mtu wa kwanza, mwanamke wa kwanza na mwanaume wa kwanza, wote ni weusi. Taifa teule ni weusi. Wanajua kweli kuhusiana na hilo, lakini wanatakiwa kufanya hivyo ili kufumba macho ya watu weusi wasio na ufahamu huo, wafikiri kwamba labda ni ukweli. Na ndio maana wanalazimika kufanya kucheza filamu zao za ajabu ajabu, kuweka kwamba kila kitu Musa alikuwa mzungu nini. Wanalazimika kufanya hivyo kwa sababu unapoona kitu kinabaki hakiwezi kutoka. Na wakati unapoomba, oh Yesu nisaidie, unaona yuko kwenye msalaba huyo, wa nywele ndefu huyo, macho ya bluu. Hicho ndio kitu ambacho kitaingia kwa sababu tayari hiyo picha imesha kuingia katika ufahamu wako. Lakini huu ni uongo mtu. Sasa inakuwaje kwa mzungu damu mchanganyiko anapofariki? Maana mnatakiwa kuona kwamba majina ya wazungu na damu mchanganyiko hayapo ndani ya mti wa uzima, hayaandikwa, hayajulikani. Sikilizeni kwa makini. Majina ya wazungu na damu mchanganyiko hayajulikani, hayaandikwi katika kitabu cha uzima, aidha katika mti wa uzima, aidha roho anayejulikana kwa jina la mti wa uzima. Majina yao hayapo. Kwa nini? Kwa sababu hawana wa kufanana nao katika agizo kuu la vitu. Ili kwamba urithi kuingia katika agizo kuu la vitu, unatakiwa uwe na wale wanaokufanana katika agizo kuu la vitu. Sasa ndani ya agizo kuu la vitu hakuna wanaofanana nao, kwa sababu hakuna mzungu katika agizo kuu la vitu. Kwa hiyo hawawezi kurithi uzima wa milele, kwa maana yake. Sasa inakuwaje ikiwa mzungu na damu mchanganyiko atakubali neno la kweli katika kipindi hiki cha udhihirisho wa mzaliwa wa pili? Maana mlango uko wazi wakati huu kwa wazungu na damu mchanganyiko, wakipenda ukweli wanaweza wakaingia na kutembea kulingana na ukweli. Sasa ikiwa wanakuja na wanaokolewa na wanaingia, ina maana kwamba kuna mkanganyiko tayari. Ina maana kuna mkanganyiko tayari. Namna gani tena wazungu wengi watu watasema ni neema. Kuhusiana na agizo kula vitu, hakuna swala la neema hapo. Hakuwezi kuingia rangi nyingine.
Sikilizeni kwa makini ndugu zangu, kuhusiana na hilo la kuingia kurisi agizo kuu la vitu, hakuna swala la neema kwamba rangi hiyo ionekane nyeupe ingie, hilo halipo, haliwezi na halitoweza kuwezekana. Sasa inakuwa namna gani sasa mzaliwa wa pili amekubali kwamba wazungu na damu mchanganyiko wawe katika kweli hii, na wakati anajua kwamba hata wakimaliza mzungu rangi hii haiwezi kaingia katika agizo kuu la vitu, maana hesabu inayojulikana na inatakiwa kuenezwa na watu weusi, sio rangi zingine. Rangi nyingine ikiingia katika agizo kuu la vitu ni mkanganyiko tayari umeingia. Kitabu cha Wonja ambao watasema Isaya sura ya 54 mstari wa 4 hadi pale nasema namna gani? Na wazungu na damu mchanganyiko watakaoshikamana na neno la Loba ili kumtumikia, ili kulipenda jina la Loba, ili kuwa watumishi wake, watakaodumu katika muungano wa neno lake, watapewa ili kuanzishwa na Roho anayejulikana kwa jina la Mti wa Uzima, kanuni muhimu ya maisha, ndani ya mabano kitabu cha uzima, baada ya kubadilishwa awali, ya kubadilishwa. Sikilizeni, baada ya kubadilishwa awali asili yao. Maana yake ni kitu gani? Maana yake ni kwamba mzungu na damu mchanganyiko, ili aingie katika agizo kuu la vitu ambao wataita ufalme wa Mungu, ufalme wa Bwana, anatakiwa kubadilika asili yake, yaani anatakiwa kuwa mweusi. Namna gani? Atafanya namna gani ili abadilike kuwa mweusi? Je, atachukua rangi nyeusi atajipaka tu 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 hivi alafu anaingia sasa, ah, nimeshakuwa mweusi? No. Namna gani atafanya namna gani? Na ni lini anatakiwa kubadilika ili awe mweusi? Kwa sababu atakapobadilika kuwa mweusi ndipo atapokea uanzishwaji kutoka kwa Roho ambaye anajulikana kama Mti wa Uzima, na ndipo jina lake litajulikana, ndipo linaandikwa sasa na kujulikana. Kuna kitabu kimoja cha wanaita kitabu cha Apokrifi cha Petro, sio kulingana na ukweli, ni takataka zao huko, lakini ni kitabu moja kati ya vitabu ambavyo vinawekewa mashaka. Kuna wakati fulani ambapo huyo Yesu alikuwa akiongea na mitume wake pamoja. Sasa kulikuwa na mwanamke mmoja pale pembeni. Hapo wakati alipokuwa akizungumza, huyo mwanamke naye akaanza kuongea. Petro akasimama akamwambia, hey, stop. Kwa nini unaongea ongea? Wewe mwenyewe unajua kwamba wanawake hawataingia katika ufalme wa Mungu, na kwamba ili kwamba mwanamke apate kuingia katika ufalme wa Mungu anatakiwa abadilike awe mwanaume ili aingie katika paradiso. Maana kikawaida ni kweli kwamba hizo ni takataka, lakini sio kweli. Hizo ni takataka zao, ni uchafu wao. Maana anajua kwamba katika agizo kuu la vitu hakuna, yani roho zote za agizo kuu la vitu ni wanaume, sio wanawake. Lakini hakujua kwamba neema ilikuwa kwa sababu mtu yupo kwa sasa hivi, kwa hiyo wanawake wote wanaingia, kwa sababu mtu ndio aliruhusu wanawake na pia waingie katika agizo kuu la vitu. Hiyo sio mada. Huu ni ujinga ambao ameandika nani huyo wanaita Petro. Sio kweli, sio hivyo. Lakini nikupenda tu kuonyesha kwamba ili kwamba mzungu na damu mchanganyiko wapate kuingia katika ufalme, jinsi wanavyosema ufalme, yani kusema wa kiroho, agizo kuu la vitu, lazima wabadilike wawe weusi. Sasa ni wakati gani ambapo mzungu na damu mchanganyiko anatakiwa kubadilika kuwa mweusi? Ni wakati wa kifo chake, wakati anapofariki. Hapo ndipo maana mzungu pia ni damu mchanganyiko, si mnaelewa hivyo? Mzungu pia ni damu mchanganyiko. Kuna damu ya mweusi ndani na damu ya baba yao ambaye ni Bamuluma Bungurani, yani malaika walioanguka. Muelewe vizuri. Kwa hiyo ni damu mchanganyiko. Kuna damu ya mwanamke mweusi ndani mwake mzungu, na kuna damu ya malaika walioanguka ndani mwake. Sasa wakati wa kifo chake, ikiwa amekubali ukweli huu wa neno la Luba, na sio hivyo tu, ila anaongea kwa upande, akikubali ukweli, akifariki, ni pale ambapo wanatenga sasa kile ambacho ni cha mzungu ambacho kinawakilisha malaika walioanguka kinatoka, na kile ambacho ni cha mwanamke mweusi ambacho kimo ndani mwake kinatengana, yani vinakuwa vitu viwili. Sasa kile ambacho cha mwanamke mweusi ambacho ni cheusi ndicho ambacho kitarisi ufalme wa agizo kuu la vitu, na ni yeye hapo ndipo atapewa jina na jina lake litawekwa katika kitabu, na hapo ndipo anaweza sasa kuingia katika ulimwengu wa kiroho. Hapo ndipo anaweza karisi paradiso. Sasa mzungu hata ingia rangi hii haitaenda, lakini ni ile sehemu. Kwa sababu mtu tuseme kwa mfano, ndio maana Watu waelewe vizuri. Mtu anapokuwa kwa mfano chotara, hizo wanasema damu mchanganyiko, kwa sababu kuna damu ya mweusi na mzungu. Wanaposema damu hazichangani, wanasema mchanganyiko, lakini zinajulikana, zinaweza zikafanywa hivi ikatengana. Na hizo damu uelewe kwamba ni kama vile ni utu, yani ni mtu ambaye anaenea hapa, na nyingine ni mtu mwingine ambaye anaenea, yani sehemu ambayo ikiwa ni macho macho, miguu miguu, nini na nini. Wakati wa mtengano huu, kile ambacho ni cha malaika walioanguka kinatolewa, kinaondolewa, na kile ambacho kinahusu mwanamke mweusi ambacho ni huyu mzungu ambaye amefariki kinabaki hapo na jina anapewa, na hapo anaingia na risi ufalme wa agizo kula vitu. Nafikiri hapo mnaelewa sasa. Ndio maana mambo ya kiroho ni swala la rangi na sio ubaguzi, lakini utaratibu, uhalisia wa mambo jinsi yalivyokuwa. Tunapoongea hivyo watu ndio watafikiri hii ni wabaguzi. Ulimwengu, uumbaji wote ni mweusi, jua ni nyeusi, mwezi ni nyeusi, mazingira yote ni mweusi. Hey, look. Kwa maana watu weusi waelewe, wasichukulie haya mambo labda ni no, ni vema watu waelewe ni wapi wametoka, ni wapi wanapoelekea. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kitatendeka kwa wazungu na damu mchanganyiko watakao kubali ukweli wa neno la lugha. Na nitaanza kuambia dada aliyetuacha jana, dada aliyetuacha jana alikuwa damu mchanganyiko, lakini muda huu naweza kuambia anapumzika pazuri. Kwa hiyo weusi walio pale tu ngiri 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 ngiri, nafasi zinaanza kuchukuliwa, nafasi zinaanza kuchukuliwa. Watabaki tu hivyo, unaongea ukweli. Wengine rangi zingine zinakubali ukweli kirahisi na wanaondoka katika ukweli, wanaingia katika giza kula na wako pale tu, Mungu ameniokoa tu, na nafasi zao zinachukuliwa tu, wako tu. Mimi nafurahi, ni dada yangu kiroho, Mledi amethibitisha, msio na wasiwasi, kila kitu kiko sawa, maombi ambayo mmefanya, neno limeruhusu kwamba dada yenu aende kupumzika, na hivi tayari mnaweza mkalia mlie nini, lakini yeye yuko sawa, yuko sawa, na alikuwa damu mchanganyiko, amemaliza safari vizuri. Ni kwetu sasa sisi ambao tuko hapa. Kwa hiyo ndugu zangu, huo ndio umuhimu wa roho anayejulikana kwa jina la mti wa uzima. Sio kwamba labda mti kama jinsi unavyofikiria kwamba labda ni mti wa kawaida tu ambao una matunda, mtu anachuna anakula. Sasa ikiwa unakula, tuchukue kwa mfano nini? Tuchukue embe kwa sababu embe nzuri eh? Embe kwa mfano, kama mti wa ujuzi wa aidha mti wa uzima ni kwamba ni embe. Utakula embe, si ndio? Utakula, lakini mwisho hautakula na gogwa eh? Utatupa, si ndio? Na ukitupa vizuri ujue kwamba baadaye kitaota, itaota italeta mti mwingine. Je, unapenda kumaanisha kwamba ikiota itakuwa ni miti, itakuwa mingi miti ya uzima? No. Mti unatakiwa ni mmoja tu wa uzima. Na unapokula mti huo, aidha matunda ya mti huo, hautakiwi kutupa kitu chochote. Kwa hiyo ili kuonyesha kwamba sio mti kama jinsi wanavyofikiri wao, no, ni roho agizo kula vitu ambayo itakupatia mafundisho yatakayokupatia uzima. Sasa swali ambalo lipo, je, inatakiwa huyo roho, yaani jinsi tuko katika ukweli hivi tena tutapitia kwa hiyo roho ili aanze kutufunza ili tupate uzima wa milele? No. Mafundisho mnayoyasikia kutoka kwa mzaliwa wa pili ni uzima, ndio uzima wenyewe. Maana unaposikia mafundisho unayakubali, unafanyia kazi, unajijengea, ni uzima moja kwa moja. Uko katika kuanzishwa, ni matunda kutoka kwa mti huo wa uzima. Unamaliza safari yako, umemaliza eh? Unamaliza safari yako, unamaliza vizuri tu eh? Sasa kipengele cha nne ni kuhusiana na Ebute Mundi, yani ambao wataita kerubi wa zamani, tuseme shetani mlima Bobe, naye pia alitakiwa kuanzishwa na kutawazwa na roho ambaye anajulikana kwa jina la mti wa uzima. Hata Ebute Mundi ambaye ni kerubi wakati huu, ambaye ni shetani mlima Bobe, alitakiwa kutawazwa na kuanzishwa na roho anayejulikana kwa jina la mti wa uzima. Kitabu cha Nginya, yani Ezekieli sura yake ya 16 mstari wa 6. Ezekieli 16:6 inasema, umekuwa mwaminifu katika njia zako na mawasiliano yao, ili kupenya njia iendayo kwa roho inayojulikana kwa jina la mti wa uzima, kanuni muhimu ya maisha, ili kutawazwa naye, kwa kuwa na mwenendo usio na lawama tangu siku ile ulipoumbwa mpaka siku ile siri iliyokatazwa ya kupingana ya uovu inayotokana na tamaa ilipatikana ndani yako. Swali la kujiuliza ni je, roho ambaye anajulikana kwa jina la mti wa uzima alitakiwa kumwanzisha Ebute Mudi ambaye ni kerubi, kwa wakati huu ni shetani Mudima Bobe, ili kwamba mwisho apate kuishi milele. Maana yake nini? Je, ni yeye huyu roho ambaye ni mti wa uzima aliyeanzisha roho zingine zote ambazo ziko katika agizo kula vitu ili wawe na uzima? Je, ni yeye roho wa kwanza kuumbwa katika agizo kula vitu? Jibu ni hapana, ndugu zangu. Jibu ni hapana. Roho wa uzima sio wa kwanza kuumbwa katika agizo kula vitu. Mtaelewa kwa nini? Mnatakiwa kujua kwamba roho wa uzima ambaye ni mti wa uzima, pia kuna roho wa uwepo. Kuna roho wa uzima na kuna roho wa uwepo. Huwezi kuwa katika uwepo bila kuwa na uzima. Umeelewa vizuri? Huwezi kuwa katika uwepo bila kuwa na uzima, na huwezi kuwa na uzima bila kuwa na uwepo, aidha bila kuwa katika uwepo. Vitu viwili, sikilize, narudi hii. Kuna roho wa uzima na kuna roho wa uwepo. Ili uwe katika uzima lazima uwe katika uwepo, na ili uwe na uwepo lazima uwe na uzima, ili uwepo uwe pale. Kwa hiyo ni roho mbili ambazo ziko kitu kimoja ambazo zinabebana. Ni nani ambaye amekuja kabla ya mwingine kati ya roho wa uwepo na kati ya roho ya uzima? Ni nani? Kwa sababu ili kwamba uwe na uzima unatakiwa uwepo kwanza katika uwepo, na ili uwe katika uwepo lazima uwe uzima. Sasa nani amekuja kabla ya mwenzake? Ni nani amekuja wa kwanza kati ya hizo roho mbili? Je, roho wa uzima ndiye anayetoa uzima kwa roho wa uwepo? Je, roho wa uzima ndiye anayempatia uzima roho wa uwepo, alafu anakuwa roho wa uwepo? Hapana. Hapana. Uzima wenyewe ni uwepo na uwepo ni uzima. Uzima ni uwepo na uwepo ni uzima. Sasa nani amekuja wa kwanza? Mungu ameniambia, amekuambia kitu gani? Achana hapa, tuko katika kiroho, tuko katika dini hapa, mambo ya kiroho jinsi yanavyotakiwa. Kwa hiyo kitu msichokijua ni kwamba wanapoongelea roho wa uwepo na roho wa uzima, kuna roho wengine ambao wamekuja kabla ya roho wa uwepo na roho wa uzima. Hiyo ni mada nyingine tukagusia. Sasa swali ni kwa nini Ebute Mudi ambaye ni kerubi wa awali, ambaye kwa wakati huu ni shetani Mudima Bobe, alitakiwa kupitia katika uanzishwaji wa mti wa uzima, aidha roho anayejulikana kwa jina la mti wa uzima? Je, Loba alipomuumba yeye Ebute Mudi kwa udhihirisho wa mapenzi yake, je, ina maana kwamba Ebute Mudi alikuwa wakufa? Maana alianzishwa na roho wa uzima. Je, na maana alipoumbwa yeye alikuwa kufa ili kwamba apate uanzishwaji amalize safari yake ndipo aishi milele? No, sio hivyo. Wakati unapoanzishwa uko katika uzima, lakini unatakiwa kumaliza uanzishwaji wako ili ikamilike kweli kweli, uzima hautatoka kwako. Bali yeye alifunzwa katika yale ambayo ni mazuri akapita. Sasa akatakiwa sasa afunzwe sasa utofauti wa yale ambayo amefunzwa, ndiko akaanguka. Na wakati anapoanguka ina maana kwamba hakuenea, ndio hapo uzima unatoka. Ni kama vile moto wakati alipokuja katika hali inayoonekana, tunajua kwamba naye pia alianza kuanzishwa. Na ikiwa uko katika uanzishwaji, hawezi akafariki, ana uzima. Ila anapotenda dhambi, anaposhindwa kumaliza uanzishaji wake, ndipo uzima unaondoka, ndipo uzima unatoka. Hichi ndio kitu ambacho mnatakiwa kuelewa. Kipengele cha tano, mtu mweusi jina lake limeandikwa tayari katika kitabu cha uzima.
katika mti, aidha katika roho anayejulikana kwa jina la mti wa uzima. Yaani kila mweusi anapozaliwa pale anazaliwa anafanya nyee, jina lake tayari linaandikwa katika kitabu cha uzima direct, moja kwa moja. Lakini jina hilo linaweza kuondolewa wakati gani? Tutaenda kufika. Maana swali ni, ikiwa jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima, ukitenda dhambi jina linafutwa, ukiungama tena linaandikwa, ukitenda dhambi linafutwa, ukiungama tena linaandikwa. Hicho kitakuwa kitabu ambacho kina uchafu uchafu. Sasa namna gani mambo yanatendeka, namna gani, ni nini kinafanyika? Tutaenda kugusia haya. Na hilo jina ambalo limeandikwa ni nini? Je, ni imani? Ni kaka Andrew? No, sio Andrew, sio imani. Ni jina ambalo la kiroho, jina la roho yako. Ah, mimi naitwa kaka Sabasaba. Yes, good. Lakini jina ambalo limeandikwa katika kitabu cha uzima sio Sabasaba, eh? Sio Peter, sio Lewis, Sio Nyanza na wengine. No, ni roho yako, kwa sababu kila roho ya mtu ina jina lake kamili, na hilo ndio jina ambalo limeandikwa katika kitabu cha uzima kwa kila mweusi. Kwa hiyo wakati huu tunajua kwamba kuna weusi walio wengi wako katika hizo takataka za dini, ndiri ndiri ndiri, kuna majambazi, kuna wabakaji, kuna wanani, wote nawaambia majina yao yote bado yameandikwa katika kitabu cha uzima. Yamo. Wale wanaojiita wachawi, hata mimi, wote weusi majina yao yamo kwa wakati huu ambao tunaongea, yamo tu, lakini yanaweza kuondolewa lini? Kitabu cha Byala, yani Kumbukumbu la Torati, sura ya 16 mstari wa 3 inasema namna gani? Lakini ikiwa mtajitenga na neno lake, ikiwa hamtamtii, ikiwa mtajiruhusu kuongozwa katika hali yenu ya ufahamu, kuabudu na kutumikia miungu ya uongo na mkato, majina yenu hayatatambuliwa na roho inayojulikana kama mti wa uzima, kanuni muhimu ya maisha, ndani ya mabano kitabu cha uzima. Ninawaonya juu ya hili leo, hamtabaki chini ya ulinzi wa Mutatendi kwa muda mrefu katika bara. Halo. Jina la kila mweusi anapozaliwa, kuzaliwa tu linaandikwa katika kitabu cha uzima, lakini ni wakati wa kufa kwake ambapo jina hilo au linaweza likafutwa, aidha likabaki kama jinsi ilivyo, likipewa sahihi kusema kwamba hapa vile. Narudilie, jina la kila mweusi limeandikwa katika kitabu cha uzima, bali wakati ambapo jina hilo linaweza likafutwa ni kipindi ambapo mtu mweusi huyo anafariki. Namna gani amefariki? Je, amefariki akijua ukweli, akitembea katika ukweli? Jina aliwezi likafutwa, litabaki kama jinsi ilivyo. Lakini ikiwa amefariki bila kujua ukweli, hilo jina lina, tukasema linazima, aidha kufutwa ni kitu kitakuja baadaye, mtaelewa vizuri. Ni kama vile limezima, kwa sababu kutakuwa hukumu baadaye, ingawa hukumu imeshajulikana. Ndio maana nasema inategemea na ufahamu wa kila mmoja, hukumu umeshajulikana. Kwa hiyo tunaposema kwamba yule ambaye hakutembea kulingana na ukweli na jina likafutwa wakati wa kufa kwake, kumradhi, ina maana imeshaonekana kwenye hukumu hataokolewa tu. Hiyo ndio maana yake. Lakini kwa yule ambaye jina lake linaweza likazimwa kwanza wakati atakapofika kwenye hukumu, maana imejulikana kwamba huko ataokolewa, ingawa hakukuwa katika ukweli, lakini kulingana na matendo itakuwa ni balance kupima. Ikiwa mazuri yameshinda mabaya, hapo anaweza akaokolewa. Nafikiri hapo mnaelewa vizuri ndugu zangu. Kwa hiyo nikupenda kusema kwamba weusi wote ambao mnawakuta mnawaona wako katika hizo dini zote zinazosemekana kwamba zimefunuliwa katika imani za ajabu ajabu, wapo humo kila makesha, kila kitu, wanakaa humo, mnawaambia wanakaa tu, yani hawajali mambo mengine. Wanapofariki wakiwa humo, jina linafutwa, yani wanapita katika hukumu.
Jinsi wanavyoimba mtu anapofariki kwamba hey, Bwana amempokea mama mwingine, ni kujifariji. Ninawaambia wote ni kupita kwenye hukumu. Ni nani ambaye ameshaenda upande wa pili ili ajue kile ambacho kinaendelea? Wao wenyewe wanapofanya hivyo hawajui ni wapi watakapoenda. Ndio maana sisi tulio katika ukweli hata woga hatuna wa kifo. Naposema woga wa kifo sio namna gani tunapofariki, hapana. Maana hiyo ni kawaida mtu kuwa na woga, kwa sababu inategemea namna gani unafariki. Ila anasema zana yenyewe ya kifo hatuwezi kuwa na woga kuhusiana na hilo, maana tunajua ni wapi baada ya hapo tutaenda. Kila kitu kiko wazi kwetu, eh? Na hicho ndio kitu ambacho ni utofauti na wakati ulipokuwa katika hizo takataka. Hapo ndio mtaona wengine anapotaka kufariki, yani ni hey, utaenda na nani? Hey, utaenda na nani? Utaenda mwenyewe, si ulikuwa mwenyewe unafanya mambo yako. Mnitie huyu aniombee, hajui ni wapi atakapoenda. Na hapo demon tena za kijiji zinakuja zinamuonyesha. Hello bye. Zinakuja kabla yeye kufariki, zinakuja zinaleta picha, zinaleta sura ya mtu fulani wa familia ambaye mtu anajulikana, eh? Zinakuja na sura muonekano. Watu wengine wako hapo, fulani anakuja kunichukua, fulani anakuja kunichukua. Watasema ni fulani ndio amemuua. Je, anamuona fulani? Sio kwamba ameona fulani, ni demon ambazo zina hadi kwenye kufa zinamuingia, aingie katika uongo, yani akufe, zinamshindikiza hadi kwenye uongo, yani hadi unafariki unaingia katika uongo. Wanafikiri demon ni mzaa. Hata njia hiyo njia hiyo ambayo wanapita, ninapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya. Unafikiri ni mabaya gani ambayo yanaongelewa hapa? Hiyo njia iko njia ya namna gani? Ni nini kinapatikana katika hiyo njia? Demon ziko ana, yani ukiwa katika uongo hata wakati unapofariki demon ziko pale kuhakikisha no, hapana, hapana. Haya ndio mambo ambayo mnayaona, eh? Mnaposikia katika familia zenu kwamba fulani alitaka kufariki, anaanza kusema kwamba nimeona babu fulani, bibi fulani, bibi fulani. Na wazee wetu ambao ni wazee ndio wanaochukuliwa, hao ndio wachawi, yeye ndio amemuua kwa sababu ya hivyo. Na watu wanakuja wanasema, alikuwa anasema naona fulani kabla ya kufariki, atakuwa ni fulani, na anaenda ni kuni, mtamusumbua mtu bure. Ni demon zinachukua muonekano wa huyo mtu ili kumdanganya afariki katika uongo wake kweli kweli, na anazikwa, mnamwekea msalaba kuonyesha kwamba kwa mwabudu sanamu huyo. Ndio hivyo hadi kwenye yani, na kaburi anawekewa pale, angalie, njoo huyu waabudu sana. Kuna tofauti gani kati ya kaburi ambalo limewekwa msalaba na hizo kanisa zao ambazo zimewekwa msalaba? Si ni kitu kimoja? Umefariki na mko hai, watu wamefariki na bado wameshazikwa ndani, msalaba uko juu, wanaomba wanaomba, wanaimba, wakati msalaba umeshakuwa juu, wameshafariki ndani, watu hawaoni. Wakati Yesu wao alipofariki, waliwaambia kwamba walimwekea msalaba. Sasa hilo la msalaba limekuja wapi? Watu jiulizeni maswali, kwa sababu Yesu alifariki kweli jinsi wanavyosema. Ikiwa Yesu wenu alifariki kweli kweli, na ikiwa hawakumwekea msalaba, kwa nini wewe unayejiita Mkristo uweke msalaba kwa unapofariki wakuwekea msalaba? Jiulize kwa nini. Basi wangechukua jiwe waviringishi, kwa sababu Yesu wenu aliwekewa jiwe likafunga nani, na haikuwa kaburi kama jinsi mnavyofanya. Kwa hiyo hata maandiko yenyewe hawayaoni, uongo ambao wamekuja kuambiwa hawauoni, hawawezi wakauona. Tulikuwa humo sote, lakini tunashukuru neno hatupo tena. Ndio maana tunaongea hivi, naambia ndugu zetu na amkeni, ni muda wa kuamka, sio kulala tena. Kwa hiyo hilo ndio jambo ambalo lipo. Amewaambia Biala 16:3 nasema, lakini ikiwa mtajitenga na neno lake, neno la nani? La Loba, sio la huyu wanaita Mungu, eh? Ikiwa hamtamtii, ikiwa mtajiruhusu kuongozwa katika hali yenu ya ufahamu, kuabudu na kutumikia miungu ya uongo, ndivyo wanavyofanya. Miungu ya uongo ndio iko hapo. Na unaposema miungu ya uongo ni demon, ni demon ndio miungu ya uongo. Hizo dini zote miungu yao ni demon zilizo nyuma. Wataonyesha dini yetu inasema amani, tuwe na amani na watu, n'importe kwa amani ya kinywa. Viongozi wa dini wanakusanyika pamoja, huyu anaita papa ambaye ni papa kwa mtakatifu, n'importe kwa, anajikusanya na dini zingine, wanakuwa pamoja, wanaongelea wanapanga vizuri, wanaangalia namna gani watafanya dini moja iwe mbele. Umeshaona wapi kwa mfano huyu unaita Yesu wako asimame aanze kuongea na Mafarisayo ili wafanye wako katika kikao, waseme okay, mambo yako hivi. Watu hawaoni. Majina yenu hayatatambuliwa na roho inayojulikana kama mti wa uzima, kanuni muhimu ya maisha, ndani ya mabano kitabu cha uzima. Ninawaonya leo, ndivyo anavyosema Busi hapa.
Ninawaonya juu ya hili leo, hapana kesho, ni leo. Hamtabaki chini ya ulinzi wa mtatidi kwa muda mrefu katika bahari. Na hilo jambo lilitendeka. Kwa hiyo ndio maana kwenye mwanzo wa mafundisho nilisoma andiko hili katika kitabu cha Kutoka ndani ya Biblia za Kisasa, Kutoka 32:33, kwamba Bwana akamwambia Musa, mtu yeyote aliyenitenda dhambi ndiye nitakaye mfuta katika kitabu chako. Msikilize, ni Kiswahili na muangalie wakati. Bwana akamwambia Musa, mtu yeyote aliyenitenda, ni wakati huu anatenda, yaani unatenda dhambi leo, ndiye nitakaye mfuta, yaani ni baadaye. Sio kwamba unatenda na unafutwa, unatenda baadaye. Hiyo baadaye ni wakati wa kifo cha huyo mtu, ndipo jina lake litafutwa, ili kudhibitisha kwamba hawa walioandika hapo walitoa huu msemo hii nani ndani ya Biblia, ili kuonyesha kwamba ikiwa wezana mmeiona hivyo ni kwa sababu walichukua ndani ya Biblia karata. Kwa hiyo inapenda kuambia kwamba ndani ya Biblia za kisasa kwamba majina ya wana wa Israeli yalikuwa tayari yameshaandikwa katika kitabu cha uzima, ndio maana yake. Hapa mkisoma katika mstari wake wa 32 kabla ya 33, Kutoka 32:32, wanasema namna gani? Walakini sasa, kwa sababu hapa ni Musa anaongea na Mungu, maana Mungu alitaka kuwajibu watoto wa Israeli. Musa akaanza Musa alianza wanasema namna gani? Kumshawishi, sijui niseme namna gani, kumfanya nini Mungu. Amsome, sio kwamba mimi hatubuni kitu, yameandikwa. Musa, wana wa Israeli wakaanza kulia, nini? Mungu ametutoa huko Israeli, Misri kumrazi, tunatoka tunafariki huku na mengine. Musa akaanza kumwambia Mungu, Mungu. Kumsi. Mungu, hivi kweli kweli unaona namna gani? Umewatoa watu katika utumwa, sasa utakuja kuwawia hapa. Hivi wale watu wengine wataona namna gani? Kwamba hii, angalia, mngebaki huku, we Mungu hauwapendi, nini nini nini. Musa akamwambia Mungu, Musa akakasirika. Na hapo ndipo Musa akasema kwamba walakini sasa ikiwa hutawasamea dhambi yao, na kama sivyo unifute na kusi katika kitabu chako ulichoandika. Ikiwa hutawasamea watoto hawa, angalau mimi unifute kabisa katika kitabu ambacho umeandika, ili kuonyesha kwamba Musa alikuwa anajua kwamba majina ya jina lake lipo tayari katika kitabu cha uzima. Swali ni je, alienda mbinguni ili kuangalia, hey, mti wa uzima, niangalie kwanza nionyeshe kama jina langu lipo? No, maana inajulikana kwamba kwa mtu mweusi yeyote anapozaliwa jina lake lipo tayari limeandikwa katika kitabu cha uzima. Hiyo ndio maana yake. Mungu, mnaweza mkasoma, Mungu akasema, ni kweli Musa uko na akili yani. Msome hiyo Kutoka, mtaona kwamba Mungu hakufanya hivyo tena kwa sababu alishawishika na maneno ya Musa. Hizo ni takataka zao huko. Kwa hiyo ile andiko alilitoa katika Biblia karata mpya. Ndio maana umeona kwamba angalau limenyoroka kidogo, lakini sio kikamilifu kidogo. Tunaona kwenye kitabu cha Uonja sura yake 46 mstari wa 18. Uonja ambayo wanaita Isaya 46:18 inasema, wazao wako wangekuwa wengi kama mchanga na matunda ya matumbo yako kama punje za mchanga, jina lako lisingejulikana kwa roho inayojulikana kwa jina la Mti wa Uzima, kanuni muhimu ya maisha, ndani ya mabano kitabu cha uzima. Sasa ndugu zangu, mjue kwamba kama jinsi nilivyosema, roho zipo nje ya hali zote katika hali hii inayoonekana. Kila kitu kimeshamalizika, lakini tumeruhusiwa kuwa na ufahamu wa uwepo wa hali hii inayoonekana wakati ambapo sisi tunaishi. Kama jinsi nilivyosema tena, mlezi mzaliwa wa pili yupo, ni wakati uliopita kwetu sisi, ni wakati uliopo. Kila kitu ambacho kitatendeka hapa kimeshajulikana, kimeshajulikana tayari. Ikiwa utaokolewa, nitaokolewa, ndio aidha hapana, yote yanajulikana. Ndio maana tunabaki katika tumaini, tukitembea kulingana na ukweli. Hilo tu, maana hakuna mtu ambaye anaweza kujua sasa hivi ikiwa kweli kweli unatembea kulingana na ukweli na umeshafika katika level nyingine kabisa, roho yako itakuambia mwenyewe kwamba utaokolewa, aidha umeokolewa, itakuambia. Kitabu cha Mkaisedi ambayo Danieli sura yake 13 mstari wa kwanza inasema, mtu aliyevaa kitani akaniambia tena, wakati huo Mene hodari, ndani ya mabano anasema malaika mkuu Mikaeli atainuka, mmoja wa wakuu wa juu, pia mtetezi wa watoto wa watu wanaojulikana. Na itakuwa wakati wa dhiki kama vile haijawahi kuwepo tangu watu kuwepo hadi wakati huu unaojulikana. Wakati huu Wakati huo wale wanaojulikana ambao watatolewa ili kuanzishwa na roho inayojulikana kwa jina la Mti wa Uzima, kanuni muhimu za maisha ndani ya mabano iliyopatikana imerekodiwa katika kitabu cha uzima, wataokolewa. Maana yake nini? Yaani wale watakaookolewa ni wale ambao jina lao kweli lilikuwa tayari tangu kuzaliwa, weusi kwa mfano, imeandikwa, na baadaye katika mafundisho umepokea neno, unaendelea kutembea katika neno, kweli huu wa neno loba, unafanya kile ambacho neno linapenda. Unafikiri kitu gani? Unafariki, unaokolewa? Au tuseme kwa mfano hapa tuko hapa hapa hivi leo, isemekane kwa mfano leo ndio mwisho, unafariki, unaenda wapi? Kwa sababu hatujui, watu wanaangalia, mimi, una umri gani? Mimi nina miaka 30. Ungali na maisha sana mimi. Wewe unajua kitu gani? No. Hivi ikisemekana kwa mfano leo unamalizika, unafariki, swali, unaenda wapi? Je, utaokolewa? Ndio, hapana. Mwenyewe unajua kwa wakati huu. Swala sio kwamba mimi sijapata, sijatimiza utakatifu, sijamaliza wokovu sana. No, hapa neno linajua. Neno linajua. Unapoingia katika ukweli, unatembea katika ukweli na lengo lako ni utakaso, neno linajua. Na uko katika njia, uko katika njia, hujafika, nikatokea kwamba boom, umefariki. Unafikiri kwamba utahukumiwa hizo, utaenda sehemu gani? Utaokolewa, eh? Kwa sababu lengo lako lilikuwa nzuri, ulikuwa katika njia, lakini njia ulikuwa bado hujamaliza, ila neno uko nalo, na hilo neno ambalo umelipokea ndilo litakalofanywa unavuka ng'ambo na unaingia baadaye katika agizo kuu la vitu. Hivi ndivyo ilivyo. Lakini mtu ambaye atafanya kama vile kuigiza, yuko katika ukweli, lakini anafanya mambo mengine huko ya ajabu ajabu, mwenyewe anajua, akifariki asiseme kwamba oh, nimemaliza safari vizuri. No. Tembea, pambana. Kweli kuna vishawishi, kuna majaribu, kuna hili, kupanda kushuka, sote tunapitia majaribu ndugu zangu, lakini kila mmoja kwa kiwango chake, na kuna majaribu mengine ambayo sisi wenyewe tunayafungua sisi wenyewe, majaribu ambayo sisi wenyewe tunafungua kulingana na tamaa, kulingana na kile ambacho sisi tunachokipenda, tunafungua milango mingine, majaribu yanatufikia. Lakini kila mmoja ana majaribu yake ambayo anajaribiwa. Kuna vishawishi ambavyo vipo, lakini pambana dhidi ya vishawishi. Ni hivyo vishawishi ambavyo vitakufanya kuwa mkubwa, ambao utakuwa. Pambana, usiseme kwamba imeisha. No, ni kawaida. Sikiliza, tii ukweli ndio huu ambao uko hapa. Sehemu nyingine hautauona. Hakuna ukweli mwingine ambao utaokoa watu wengine tofauti na huu ambao uko hapa. Wajifariji, wapige ngoma, wafanye nini, hayo ni mambo yao, lakini ukweli ni mmoja, sio mbili. Ukweli ni mmoja tu. Tunataka kumalizia kwenye kipengele cha mwisho, lakini kabla ya hapo tusome kwanza Ufunuo sura ya 3 mstari wa 6 hadi 7 ambayo inasema, anayejulikana ashindaye atavikwa mavazi ya kumeta, yani ya kung'aa. Sitaambia kamwe roho inayojulikana kwa jina la Mti wa Uzima kanuni muhimu za maisha, futa jina lake. No, atasema hivyo tena. Na nitakiri jina lake kwa tipehe na mbele ya roho zingine za agizo kuu la vitu. Hii lomba. Yani jina linafanya tu vema, sio tena kufanya kwamba oh, no, ni vema kwa sababu tayari lipo, yani kamilisho tu. Unapofariki tu na umefariki katika ukweli, yani sio kwamba itafanya tu tena vema tu, kwa sababu lipo tayari, ni vema tu. Kwa hiyo mtu anapofariki katika kosa anapita katika hukumu, ataenda kukuta wakina Busi kwenye hukumu, ndio watahukumu watu weusi. Watu weusi hawatahukumiwa na roho za giza kula vitu. Watu weusi watahukumiwa na kaka zao waliokuwa hapa katika dunia. Ndio maana ndani ya Biblia za kisasa watawaambia kwamba wana wa Israeli, sijui taifa la 12 la wana wa Israeli ndio watakao kuwa kule kuwahukumu sijui makabila 12. Na ni watu weusi waliotembea katika hali inayoonekana, akina Busi, wengine sijui akina Be, wale ndio watakao wahukumu watu weusi. Na rangi zingine zitahukumiwa na kaka zetu wa kiroho, roho za giza kula vitu, ndio watakao wahukumu. Na mnajua kwa nini? Sio unaweza kusema mambo ya kiroho ni kama vile kuna kabaguzi. Sio ubaguzi, ni uhalisia. Kwa nini watahukumiwa wao na roho za giza kula vitu? Kwa sababu wao wana miili ya baba zao ambao ni malaika walioanguka nyeupe. Ninaposema nyeupe sio kwamba wao wako na miili meupe. No, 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 no. Yaani ni uzao wa wao. Yaani kuna kitu cha Mujima Bobe na kikosi chake ndani yao. Kwa hiyo wanatakiwa kuhukumiwa na wa kiroho. Lakini sisi kwa wale weusi ambao, yes, kwa wale weusi ambao hawatatembea kulingana na ukweli, watahukumiwa tu na watu weusi. Weusi ndio watawahukumu kaka zao ambao waliwahi kuwa katika hali inayoonekana.
Lakini sio kwamba watasema kwamba kwa sababu watu weusi basi tutawaachia. No, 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 hukumu inapita ya haki. Ndio maana ni vizuri kutembea kulingana na ukweli, hapana kupita kwenye hukumu, sio vizuri. Maana hukumu ni kitu kingine, haujui kama utapita au utapita. Kwa hiyo kutembea kulingana na ukweli na kumaliza safari vizuri. Kipengele cha sita na ndio cha mwisho. Kwanza kabla ya hapo kuna mstari wa 7 anasema anayejulikana aliye na utambuzi na aelewe ninachosema. Anayejulikana aliye na utambuzi na aelewe ninachosema. Kipengele cha sita na cha mwisho, majina ya jamii zingine hayapatikani katika kitabu cha uzima. Kama jinsi nilivyoanza kusema, Ufunuo sura yake ya 13 mstari wa 8 inasema, na wasioanzishwa wote mkato, wazungu na damu mchanganyiko, ambao hawakuneemiwa watamwabudu. Na nyote mnajua ni nani? Kuna mkato wale, kuna mabano sasa, wazungu na damu mchanganyiko, hapa sio weusi, ambao jina lao halikujulikana tangu msingi wa hali inayoonekana, na Roho anayejulikana kwa jina la Mti wa Uzima, kanuni muhimu ya maisha katika huduma ya Jokisabe na ya wapili. Ufunuo 17:11, dragoni nyekundu ulioona ilikuwako nayo haiko tena, ni lazima iinuke kutoka kuzimu na kwenda vitani na wakahao katika dunia wale, kuna mabano, wazungu na damu mchanganyiko, ambao jina lao halikujulikana tangu kuasisiwa kwa ulimwengu, na Roho anayejulikana kama Mti wa Uzima, kanuni kuu ya uzima, kitabu cha uzima. Watashangaa wakati wanamuona yule mnyama, kwa sababu alikuwako naye hayuko tena, naye atatokea tena. Mti wa uzima ni nani? Mti wa uzima ni roho wa agizo kuu la vitu, yaani kiumbe cha kiroho ambacho tena ni kitabu cha uzima. Kwa hiyo yote wanaoyafanya katika hizo dini, katika imani zote ambazo ni tofauti na ukweli huu, bila kutembea kulingana na mafundisho haya aliyoacha Jokisabe na ambayo mzaliwa pili ambaye Zulula amekuja kuyafunua kwetu, wote hao wanajidanganya bure, maana watapita kwenye hukumu. Si wa hukumu na waeleza kile ambacho kipo, maana kila kitu kimemalizika. Ndugu zangu, tutembee kulingana na ukweli, tusiangalie wale wanaofanya mambo ya ajabu ajabu, tuwe watu wazuri na tujitahidi kweli kweli, ndugu zangu, kupenda kuacha dhambi, ili kwamba siku moja nasi pia tulisi agizo kuu la vitu. Luba anaendelea kutukuza.